Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Aliyekuwa msemaji wa Young African si mwingine ni Haji Manara. Yes, Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kumwandikia ujumbe kocha mpya wa Young African ambaye ametambulishwa baada ya kutimuliwa kocha aliyekuwepo ambaye alikuwa Gamondi, na sasa hivi kocha mpya anaitwa Sead Ramovic. Yes, lakini Haji Manara pia ameamua kumwandikia ujumbe kwa ajili ya mashabiki wa Young Africa na uweze kumpa sapoti kocha huyo mpya. Haji Manara alianza kuandika hivi: nina ndoto zinazofanana na uhalisia. Kocha huyu atakuwa binadamu wa kwanza kushinda ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Naota tena ndoto zenye maono. Huyu mwalimu hatapoteza hata mechi moja msimu huu wetu wa 2024 2025. Ndoto nyingine ninayoamini itatokea kwa kocha huyu Mjerumani, atakuja kuwa kocha namba moja Afrika, na akitokea kwetu, kituo kinachofuata ni kwenda kumpokea kijiti Pep Guardiola pale Manchester City. Wananchi tuseme inshallah na tumpe full support kocha. Hayo ni maneno ambayo Haji Manara ameweza kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram kama kumkaribisha kocha huyo mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na amemtakia mambo makubwa kweli kweli. Amejaribu kueleza ndoto ambazo Haji Manara anaziota kwa kocha huyu mpya. Cha kwanza kabisa amesema anaenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Cha pili, anaota kuwa huyu kocha hatapoteza mechi moja hata moja kuanzia msimu huu wa 2024 hadi 2025. Lakini kitu kingine amesema atakuwa ni kocha nambari moja, atachukua tuzo ya kuwa kocha nambari moja Afrika. Hayo ni maono tu ya Haji Manara. Lakini kitu kingine pia ambaye Haji Manara amekiota ni kwamba atakuwa anaenda pale Manchester City, anaenda kupokea kijiti pale kwa Pep Guardiola Manchester City. Nadhani hapa alitaka kutania kidogo Haji Manara. So hayo ni maneno ambayo Haji Manara ameweza kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram akiwa anawaomba wana Yanga uweze kumpokea kocha huyo kwa kuwa anaweza kawa ni moja ya kocha ambaye anaweza kafanya vizuri sana na akawakilisha vizuri kabisa bendera ya Tanzania katika mechi za klabu bingwa. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, na pia unaweza uka like na kushare video hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.